Hasa wako hapa so far pekee ndio wamejitokeza kuvie governor wa Nairobi 2027, eh. Na ni vizuri tuanze kumake my decisions as soon as now, ndio isifike hiyo time bana tupate tumepatia content creator mwingine mboka. Na unasikia kuna mapoints kadhaa niko nazo hapa hivi zinafaa tuchambue. Nyinyi wenyewe mtaniambia ni mgani ndio ako appropriate kuanza kufanya. Huwa kwanza hapa anaitwa Sakaja, kuna Babu Owino hapo katikati, alafu kuna Tim Wanyonyi. Na kitu ya kwanza utaangalia ni ase watasimama na party gani. Ukikuja hapa kwa Sakaja, Sakaja ni obvious atasimama na UDA. Ukikuja hapa hivi kwa Babu Owino, Babu Owino amekuanga akipiga baba Rao wa ODM sana, so anaweza kosa kusimama na hiyo party. Ndio ODM isimamishe Tim Wanyonyi juu hata yule kwa chama moja. Tukikuja ya pili ni mobilization. Hapo kwa mobilization pia inashikana na mambo ya chama. Tukikuja kwa UDA, UDA wako fiti kumobilize. Tukikuja kwa Babu Owino, yeye mwenyewe sasa now that yeye hana chama, yeye mwenyewe ako fiti kumobilize as a person. Babu Owino ni msee akitokea mahali, watu wataenda wamsalimie na pia bado na Sakaja. Lakini tukikuja kwa Tim Wanyonyi, as an individual, yeye sidhani anaweza mobilize crowds enough kama hao wawili. Lakini akikuja na backing ya chama, hiyo siku atisemekane baba atakuja place, huyu msee atakuwa na campaign, anaweza jaza hiyo place yake na pia watu wataweza wakamnotice. Next ni maganji. Wote watatu wako na maganji, yes. Na unafaa ujiulize hasa utoanga wapi do ya campaign? Hasa wanapatianga do ya campaign na mabeshte zao au ni ma stakeholders wanatoanga do kwa chama ama inakuwa do yao. Ukikuja kwa Sakaja ako na do yake. Ukumbuke Sakaja kwanza ameomoka ingine mbaya sana sasa hivi vile ni governor, ako na do yake, ako na do ya chama, that is do ya UDA, na bado ako na mabeshte zake wenye ma stakeholders wenye ako na maganji wenye watafanya biz akiingia. Katikati tuko na Babu Owino. Now that ana chama, ako na do zake na ma stakeholders. Hapa hii side ingine tuko na Tim Wanyonyi, ako na chama, ako na do zake na bado ako na ma stakeholders. So hiyo ndio advantage tu moja ya chama ndio inaweza shindia Babu Owino ile kidogo tu. Tukuje kwa problem solving issue. Like ase place yenye wako saa hizi wametry kusolve zile problems zenye wako nazo. Tukianza na Sakaja, Sakaja ile kitu yenye ana boast sana, ile hata ukimuita saa 8 usiku utasikia "Sakaja amka, feeding program." Feeding program Sakaja anaipiganga hiyo story kila siku. Lakini feeding program iko sawa, lakini ni design ya handout. Sakaja ukiweza tengeneza ma policies zenye hazihitaji juu sasa wewe watoto wenye unalisha wazazi wao wanafanya kazi Nairobi, wana hawk, wanauza vitu nini, juu ndio watoto unalisha wanapelekwa nini public schools. Ukiweza tengeneza policies zenye zitasaidia sisi kufanya kazi vizuri, hautahitaji kuwalishia watoto. Kitu ya pili ni Sakaja tournament. Sakaja tournament hiyo nayo hata sitaongea mambo mingi, hiyo ni tick. Hapa katikati tuko na Babu Owino. Babu Owino na yeye mi sijaienda hiyo mtaa yake ati sana ile kuuliza watu kama anafanya kazi, but watu ukisikia wakiongea wanasemanga huyu mzee huanga anafanya kazi. Then hapa hivi tuko na Westlands. Westlands ni mtaa ya Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi hiyo uzuri yake ni ati ako mtaa yenye imeomoka, usia tunaweza linganisha na kama hii side ingine ya Embakasi. Wase huko hivyo wahitaji handouts. So huko hivyo mse kama Babu Owino na Sakaja wakienda kujaribu hizo politics za handouts kidogo kinaweza waramba. Ano wanahitaji tu ma policies ku make sure business zao zinafanya poa na security ya kuchunga mali yenye iko hizo ma sites. Tukuje kwa scandals. Sakaja zile scandals anakuanga nazo ni ma scandals tu za upuzi, zile mademo anamdedi juu akona dimples, mara amekuja kutuchocha na hizi vitu za azinia yeye. Hata acha tuachane na Sakaja, nilikuwa jaribu kuforce Sakaja ananga. Hapa katikati tuko na Babu Owino. Babu Owino ile scandal tu anakuanga nayo na wasee wameshindwa ku move on kuachana nayo ni ile ya DJ Evolve, lakini alisha taking responsibility vitu, but ni vitu pia ni vizuri kuiangalia hivi na darubini kuangalia as in mambo iko aje. Then hapa hivi mwisho tuko na Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi ni msee cool, hata niko sure hamumjui wengi wenu juu ananga scandal. So kwa hiyo story yote wewe ukiangalia ni nani ndio tunafaa tupatie hii kitu bana, isifikie hiyo time tunaanza ku make ma last minute decision.